Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama, kila mja hataruhusiwa kutembea kwenda zake siku ya Kiyama, wakati watu wote wamesimamishwa kwenye mahshar, hata yusala an arba'in, mpaka uulizwe swala nne uzijibu. An umrihi fima afnahu, haya katika umri wako ni mambo gani na gani ulikuwa ukiyafanya? Hilo lataka kujibiwa na kila mtu. Wa an shababihi fima ablahu, wewe ulipokuwa barobaro, una nguvu, una afya, ule ujana wako uliupitisha vipi? Hiyo ni swala ya kungojea. Wa an ilmihi madha amila fihi, ile elimu yako uliosoma uliifanyia nini? Tena kuna ulisoma elimu ya dini, na mara nyingine hata hiyo elimu ya dini ukusoma kamwe, umesoma ya dunia. Lakini haya, hiyo ya dunia ulifanyia nini? Kama ni daktari ulifanyia nini Waislamu? Kama ni injinia ulifanyia nini Waislamu? Kama ni mtawala mwanasiasa ulifanyia nini Waislamu? Swala la mwisho, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Haya bwana, ulikuwa na mali, na mali sote tunayo, hakuna ambaye hana mali. Hata kama una kiti kimoja cha plastiki nyumbani cha shilingi 700, hayo ni mali. Utaulizwa min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali haya uliyapata wapi? Kama ulitoa jasho lako ama ulitengeza forgery karatasi za mawakili ukawanyang'anya ndugu zako katika urathi, ama ulidhulumu wengine, utajibu na utajibu. Usiseme hata nikiulizwa mimi nitanyamaza tu. Hunyamazi. Ukinyamaza, alyauma nakhtimu ala afwahihim, hiyo midomo itashona. Watukallimuna aidihim, mikono itazungumza. Watashhadu arjuluhum, miguu itatoa ushahidi. Guu litasimama, ya Rabbi, huyu alikwenda nyumba kadhaa. Ya Rabbi, huyu mikono yasema alipeleka gari lake usiku wa saa 8 mahali kadhaa. Watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibu.